Tahadhari baharini, zana imara za kukabili adui, na jasiri haushujaa. Hapa kuna mwanya wa utepetevu mipakani, kuanzia aliye mbali majini hadi wa karibu ardhini, na mambo yanapokwenda mvange manuarini, palipo na moto lazima pazimwe, halina jeraha sharti yahudumiwe, ikiwa ni kuzama lazima maisha yaokolewe. Umoja na ushirikiano ndiyo silaha. Hii ndiyo hali halisi. Na hivi ndivyo ilivyokuwa katika siku zetu mbili na jeshi la wanamaji Bahari Hindi, katika makala yetu ya kipekee Jasiri Msiri. Hapa ni Mtongwe, makao makuu ya kambi ya kijeshi ya wanamaji, kitovu cha uimara Bahari Hindi hadi visiwani. Hapa ndipo penye manuari na meli zilizotegemewa kwa usalama wa taifa hili. Hapa ndipo uzaliwa udhabiti wa mwanamaji. Lakini je, vipi vigezo vya kujiunga na kikosi hiki cha jeshi hili?
Kwa kusema kweli, sio lazima kuwa unajua kuogelea ili uweze kujiunga na jeshi la wanamaji, kwa sababu wakati umeingia ndio tutaanza kukufundisha hiyo mambo ya kuogelea. Jambo la muhimu ni kuwa wewe unatimiza hayo masharti ambayo inahitajika wewe kuwa askari, ambaye ni kuwa wewe ni mwananchi wa taifa la Kenya, wewe ni Kenyan citizen, na wewe uko na identity card ambaye ni ya halali, uwe kati ya umri wa miaka 18 na 26 kwa wale tunaita general duty officers na askari, na wale wengine ambayo wako na utaalamu fulani wawe hawajafikisha miaka 30.
Kwa upole na tabasamu la uadilifu na ujasiri, tamko hili kutoka kwa bingwa aliyetumikia jeshi la wanamaji tangia mwaka 1990 baada ya kujiunga na jeshi mwaka 1989 linatupa taswira kamili ya mchaka mchaka uliopo mabegani mwa wanajeshi wa wanamaji.
Si jambo la rahisi kufanya kazi kama hii, kwa sababu unajua nchi inakutegemea wewe kuhakikisha ya kwamba bahari yetu iko salama, na wale watu wetu ambao wanafanya kazi kule baharini, wavuvi na wanabaharia wengine wako salama. Kwa hivyo ni responsibility kubwa ambayo tunaichukulia kwa njia ya maanani kabisa, na mimi mwenyewe hiyo responsibility naichukulia seriously vile ambayo inatakikana.
Na tuko na meli ya kufanya patrols, tuko na ndege ambazo zafanya patrols, tuko na teams ambazo wamefundishwa jinsi ya kukabiliana na haya maneno, na tuko tayari kwa sababu coastline yetu yote kutoka Shimoni mpaka Kiunga, watu wetu wako na kila station ambaye tunaangalia yale yote yanafanyika baharini.
Kwa Brigadia Sankale ambaye ametumikia jeshi hili la wanamaji kwa miaka 30 sasa, hili ni jukumu zito japo jepesi panapokuwa na nidhamu na uadilifu, bila kusahau ubunifu na utofauti, ili daima kuwa mbele na fikra potofu za adui.
Tunajua wale wahalifu wanatumia mbinu zote kuweza kufanikisha hizo kazi zao, lakini sisi kama Kenya Navy Fleet tuko tayari kukabiliana nao, na tumeweza pia kubadilisha mambo yetu mengi iingiane na ile hali ya usalama ya kisasa, kama ni maneno ya terrorism, ugaidi ama issues ya drug trafficking. Hata kwa mafunzo ya watu wetu tunahakikisha ya kwamba wako na mafunzo ile ambayo iko relevant.
Jambo analowafiki Meja Jenerali.
Tuko na vifaa vingine ambazo tunatumia kuweza ku mitigate na kupambana na hayo changamoto ambayo inaletwa na mambo ya mabadiliko ya teknolojia. So sisi pia tuna innovate, tuna adapt na tunaendelea ku train. Tunafanya training yetu na wenzetu ambaye tayari wako na teknolojia ya kisasa.
Tukija kambini humu tulikuwa na dhana tofauti kuhusu kikosi cha wanamaji, lakini kufikia sasa tuna hisia mseto kutokana na uhalisia tunaopatana nao kila sekunde ya maongezi yetu na kila nukta ya hatua zetu. Bumbuazi la kwanza tunapatana nalo hapa. Kwa mtazamo wa kukurupuka, utaona tupo ndani ya meli au manuari. Kwa jicho lisilo na upeo, utaamini tunakabiliana na mawimbi makali ya dhoruba baharini. Kwa macho makavu, utadhani tuko ndani ya manuari ya kijeshi. Lakini la hasha, tuko ndani ya chumba kinachotumika kutoa mafunzo ya mwigo kwa wanajeshi wanamaji.
Tuko baharini, tuko katika manuari ya Kenya Navy iitwayo Kenya Navy Ship Nyayo, na tuko katika simulator ambayo tuna vile vile imekaa kama meli ya kawaida, but hapa tuko kwa kiwanja na ni nyumba ambayo imetengwa hususan kwa ajili ya kufanikisha training ya wanamaji ama wanabaharia.
Lakini je, tajriba hii inampa vipi mwanamaji wa uhakika waliopo baharini na faida zake ni zipi?
Kutumia hichi kifaa inakuwa bora zaidi katika kumfundisha yule mwanafunzi ambaye ataenda baharini wakati wa mbeleni, kwa sababu mara nyingi wakati anaenda bahari hatopata yale mazingira ambayo atayapata wakati mwingine wa shida au matatizo. Hivyo basi kwa hichi kifaa tunaweza kubadilisha yale mandhari au mazingira ama hali ambazo zinapatikana katika bahari kama vile mvua, unaona bahari chafu, nyakati tofauti tofauti za usiku, za mchana, weza kumweka katika mizani yule mwanafunzi wakati atajipata katika hali ya kisawasawa, atakuwa tayari ashapata haya mafunzo katika hichi kifaa cha simulator.
Na bado tukitafakari wazo hili chanya la darasa hili la kipekee lenye natija, ghafla kwa umbali tunaona purukushani. Kunani? Mbona heka heka? Kipi chanzo cha moto huu kambini humu? Tunasalia kutizama jitihada za wanajeshi wanamaji wakijaribu kuzima moto. Na huku tukiona mwanajeshi ameokolewa kutoka kwa moto huu, ndipo tunagundua kwamba huu si moto wa kweli. Kumbe wanajeshi wapo masomoni ya kuzima moto. Kwa jana tulijionea weledi na uimara wa jeshi la wanamaji, lakini leo napata fursa ya kuwa nao majini kuanzia mida ya mchana hadi usiku, kuona jinsi wanavyoshika doria na kulinda mipaka ya taifa letu. Ungana nami kesho katika sehemu yetu ya pili ya makala Jasiri Msiri.